Rahisi, wapenzi watazamaji, wacha niwaibie siri siku ya leo. Msione nikiwaletea maswala haya mnafikiria ni rahisi. Ni ngumu sana. Haya maswala ninafanya ni ngumu sana. Hakika ukitaka kujua ni ngumu, ingia kwa mitandao ya watu, ingia kwa mitandao ya watu, utaona maajabu. Kuna watu wamefungua mitandao, watu wamefungua mitandao, na washukuru sana mmefungua mitandao, lakini kwa mitandao, mitandao mmefungua. Nasema ni asante kwa Mungu kuwasaidia mkafungua mitandao, lakini mitandao mnayoweka pale, yani sio kitu ambacho unaweza tazama na watoto wako, sio kitu ambacho mzazi anaweza sema ingia katika mtandao huu ukasikie Injili, ukasikie maneno ya Mungu. Ni mitandao aibu ambao mko na mitandao, msiruhusu shetani akaitumia. Wapendwa, tazama, si lazima tuwe na wafuasi wengi, hapana. Usitamani kuwa na wafuasi wengi, hapana. Ati ikusababishe ufanye vitu ambavyo hata familia hawezi ona mtandao wako. Mzazi mmoja akaniambia, mwana Enoch, usisahau kusema hili. Nilikuwa nimesahau lakini nimekumbuka. Akasema katika kuwakumbusha wale ambao Mungu amewajalia fursa ya kufungua mitandao, mko na mitandao, tuko na watoto, tuko na watoto, na siku hizi watoto wanasoma kupitia simu zetu. Tunawekea bundles pale, mtoto anaingia kwa mtandao, hakuna vile tunaweza control, lakini watoto wanafika pale katika mitandao watoto wanapata mambo ya aibu. Yani hata tunaipika, mzazi naipika, yani kucontrol inakuwa ni aibu. Mitandao kama hii ambayo inaleta injili, inaleta uimbaji, neno la Mungu. Mungu aendelee kuachalia, msingiwe na tamaa, tusingiwe na tamaa tukaanza kuleta vitu vya aibu. Yani uweze fungua mtandao ukatazama na familia yako, yani nataka yani mambo ya aibu. Kwa sababu ya tamaa, shetani amekomboa. Mchungaji, uko na mtandao, utumie vizuri. Shetani asikuteke nyara, shetani asitumie hii, asione umefungua njia ya kwake yeye kupitisha ujumbe wake. Unajua shetani anangoja, anateka advantage yako kwa kuweza kung'ang'ana. Kufungua mtandao inakarimu mtu, kuleta ujumbe kama huu inakarimu mtu, alafu anze kufanya vitu ya upumbavu, vitu ya ujinga, vitu ya kukosa nidhamu kupitia mtandao. Eneza injili ya Mungu. Usitamani kuwa na watu wengi, watu wote, hata ukiwa na watu dunia mzima kwa mtandao wako, na siku ya mwisho Mungu akuulize wewe, mbona mwana Enoch ukafungua mtandao kuleta mambo ya upumbavu, kuleta mambo ya ujinga, kuleta mambo ya aibu, alafu ukakuja ukahukumiwa. Heri ungefungua mtandao. Kuna watu wamefungua mitandao na hiyo mitandao itawaangamiza siku za mwisho. Ukumbuke huo mtandao ni wako, ukumbuke na kupea warning, ukumbuke ni wako na ujumbe unaowekwa pale, wewe ndio unajua siku ya mwisho utakaramika. I swear, aliye juu aandike na siku ya leo, siku moja upatane na kiboko. Mungu asababishe upatane na kiboko kwa kuweka mambo ya uchafu kwa mtandao. Unaweka mambo ya uchafu kwa mtandao mpaka watoto wetu wanaaibika, mpaka tunaaibika na watoto wasasi tunaaibika. Unataka tuende wapi? Siku moja utakaramika, utakaramika siku moja. Siku inakuja, siku inakuja. Siku ilifika ya punda kubeba mzigo. Siku yako inakuja, siku inakuja, siku inakuja. Tumia mtandao, usiingiwe na shetani kutamani uweke yani mtu anataka amefungua channel leo, amefungua mtandao leo, anataka kesho watu wakuwa wameona milioni 1, milioni 2. Hao ni wanini? Upate wote, alafu ufalme wa Mungu ukose. Upiri injili ya Mungu kupitia mtandao, mtu aokoke mahali. Kumbuka kuhubiri injili ya Mungu, mtu aokoke mahali. Kumbuka kusema neno la Mungu, mtu aokoke mahali. Au utakumbukwa, Mungu atakubariki, atakwambia kutumia chombo, kutumia maarifa, kutumia fedha zako, Ukaweza kufanya kazi yangu, Mungu atakuwa anakubariki, utakuwa unabarikiwa. Tazamia maisha ya mbinguni, tazamia ufalme wa mbinguni, tazamia maisha yanayoishi, usitazamie vya ulimwengu. Tumia mtandao tu kama chombo, kama daraja ya kupitisha ujumbe wa Mungu kwa watu. Hiyo ni message nimefikisha kwa niaba ya wazazi wenzangu, kwa niaba ya mashabiki wenzangu, kwa niaba ya Wakristo. Mnafanya mpaka wengine, yaani watu wengine hawatamani kuingia kwa mtandao. Mpaka ukiambia mtu subscribe anasema hai, ni subscribe vitu vinaingianga vibaya vibaya. Kumbuka mtazamaji, kusubscribe kwa Dr. LJ Media, sitakuaibisha, hatutakuaibisha. Hapa tunaleta nyimbo, hapa tunaleta mahubiri, hapa tunaleta watumishi wa Mungu, hapa tunakuletea mahubiri, nyimbo, nyimbo, mambo ambayo yanapendeza. Na niko na wingi wa matumaini ya kwamba wanaotufuatilia, mnaotufuatilia, unayetufuatilia, hujaiaibika, hujaiaibika. Niko na matumaini kama kuna mahali umeaibika, unaweza tuma tu ujumbe, hata unaweza piga simu 0738281672 kwa kutuma ujumbe ama kupiga simu ukasema, kipindi fulani kidogo tuliaibika. Na washauri walio na mitandao, mkasikie ujumbe huu.